السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kwa hakika ndugu zangu, baada ya kuzungumza kipenzi chetu shekhe wetu Sheikh Zubair, yametosha maneno yake mafupi mazuri matamu, lakini kufuata amri ya mzee wetu Al-Habib Hassan, tuzungumze machache katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kabla sijazungumza chochote, nitaomba ruhusa kwake aniruhusu niwatambulishe wale ambao tuko pamoja katika msafara huu. Asante. Wa kwanza kabisa tunaye Rais wa Markazu Salihin al-Islami Fadilatul Ustadh Mahmud Abdullahi, tokea huku mbele usalimie. Huyu ni mwalimu wetu Salihina na yeye ndiye rais katika Markazu Salihin, tuko pamoja katika msafara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile tumekuja pamoja na ndugu yetu Mbarak Hamid. Ndugu yetu Mbarak Hamid yeye kwanza ni wakili na vile vile ni mwanasiasa ambaye amejaribu kupigania ubunge, mara hii hakufaulu, lakini inshallah tukitarajia inayokuja atafaulu. Tuko naye katika msafara na yeye ndiye ambaye ametupa gari akatuambia wekeni mafuta, mimi nitakuweko na dereva atakuweko. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Vile vile tuko naye Bwana Umar. Bwana Umar ndiye dereva wetu ambaye ametutoa Mombasa mpaka hapa tulipofikia, na yeye ndiye dereva mheshimiwa, lakini tuko pamoja katika msafara. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Na vile vile tuko na vijana wanafunzi wetu ambao wamemaliza, lakini tuko na wao katika safari. Tunaye Abdurrazzaq Abdullah Umar Dima. Kwa wale ambao wametembea maeneo ya Coast, Tana River, aliyepeleka Uislamu akaongoza watu ni babu yake Sheikh Omar Dima. Kwa hivyo alhamdulillah tuko naye, na kule Mombasa ana madrasa kubwa na msikiti, na alhamdulillah tuko naye katika safari kama hii. Vile vile tuko naye Salman, nasikia amekwenda kujisaidia, Salman Anwar Salman ambaye ni mtoto wa Sheikh Anwar. Tulikuwa naye madrasa, amesoma kwetu na tuko naye katika msafara huu, na yeye ndiye aliyepangilia hii safari yote. Sisi ilikuwa tukipata maelekezo, ustadhi, tuanza hivi tuenda hivi. Kwa hakika mambo yote yeye ndiye aliyepangilia. Vile vile tuko naye Takbir The Ajilo. Huyu ni katika vijana ambao wamemaliza mwaka huu, hii 2022, hii Disemba tumewapa shahada zao, na yeye inshallah karibuni atakuwa na sehemu yake ya kufanya dawa. Kijana wa mwisho ni Naaman.
Abubakar Naaman ambaye ni kijana kutoka Kitui, pia na yeye amechukua shahada mwaka huu. Hawa ndio ambao tumetoka pamoja Mombasa na tumekuja katika ugeni wa ndugu yetu Bwana Anwar. Tuko nyumbani kwake Kisumu kuanzia tushukie, na alhamdulillah tumekuja Mumias na leo tuko hapa, na tukitoka hapa tuna safari ya kwenda Kapsabet kuwatembelea wanafunzi ambao wamesoma kwetu, na tukitoka kule tutakuwa na safari ya Eldama Ravine. Tukimaliza inshallah tuende Nairobi tuwatembelee vijana waliomaliza wanaofanya kazi. Baada ya hapo inshallah turudi Mombasa. Tuombeni Mwenyezi Mungu inshallah tupe safari ya kheri na yale tuliyokusudia yote yafaulu. Ndugu zangu Waislamu, wa China zamani, wa China walikuwa wakivamiwa na maadui zao mara kwa mara. Walipoona uvamizi umeongezeka, wakashauriana wa China, tufanye nini? Na huu ni msemo wa Kiarabu na uzungumza tu kwa Kiswahili. Wachina wakashauriana, tufanye nini ili tupunguze mambo ya kuvamiwa na maadui? Wakakubaliana wajenge ukuta mji mzima. Ule mji wao wakajenga ukuta mkubwa, ukuta mrefu, kwa namna ambayo hata adui akija hawezi kuruka kuingia China. Wakaweka mlango ili mtu awe ataingia, akitaka kuingia mjini atapitia kwa huo mlango, na mlango ni mmoja peke yake. Na katika pale mlangoni wakamweka askari bwana ambaye kwamba ana nguvu miraba minne na akapewa na silaha. Ukimuona mtu wataka kuingia mzuie. Katika maajabu, ule mwaka ambao wa China wametengeza ukuta na wameweka askari, lengo wasivamiwe tena, si ndio? Mwaka huo peke yake walivamiwa mara tatu. Kwa huo mwaka mmoja walivamiwa mara tatu. Maadui waliweza kuingia wakawapiga Wachina namna wanavyotaka. Tatizo liko wapi? Wachina wakaketi kushauriana, kwa nini tumevamiwa kabla ya kujenga ukuta? Tumevamiwa tena baada ya kujenga ukuta. Tena hatukuvamiwa mara moja, tumevamiwa mara tatu baada ya kujenga ukuta. Tatizo liko wapi? Wakatafuta, wakachunguza, wakenda wakafahamu kuwa walikimbilia kujenga ukuta, hawakukimbilia kumjenga askari atakayeketi katika mlango watu wasiingie. Walikimbilia kujenga ukuta, hawakukimbilia kumjenga askari. Kwa hivyo askari yule, maadui wakitaka kuvamia, walikuwa wakimfuata, wakimpa kitu kidogo, wakimpa hongo. Akishakupewa kitu kidogo, yule bwana hufungua milango, maadui wakaingia wakafanya mambo yao. Kosa kubwa la Wachina walilolifanya, walikimbilia kujenga ukuta, wakasahau kumjenga askari atakayesimama kwenye mlango ili watu wasiingie. Sasa huu msemo huu nimependa nianze nao kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapoisoma historia yake, kabla ya kujenga ukuta alizijenga nyoyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kujenga majumba kwanza aliwajenga masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuendelea namna atakavyoendelea, jambo la kwanza ambalo Mtume amelifanya, alizijenga zile nyoyo za masahaba kwa namna ambayo masahaba wale walikuwa hawawezi kumruhusu adui aingie ndani hata akawapa milioni 1. Nitawapa mfano. Mtume baada ya kuiftahi Khaybar sallallahu alayhi wasallam, Khaibar ni ardhi yenye mitende, ni ardhi yenye rutba, ni ardhi ambayo ukilima haswa tende lazima utapata tu. Ardhi hii ilikuwa imemilikiwa na Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akaiftahi ile ardhi, ikawa ni ya Waislamu, na mitende iliyoko katika ile ardhi ikawa ni mitende ya Waislamu. Mayahudi wakamuomba Mtume, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa kuwa sisi hii ardhi tumeilima miaka mingi, wacha sisi tuiangalie hii ardhi, tuendelee kuilima. Mitende ni yako, ardhi ni yako, sisi itakuwa ni kama wafanyikazi katika ardhi hii. Mavuno yakifika, utatumana watu waje wachukue wakuletee Madina, na sisi pia tutabakiwa na kile kiasi cha kutumia na familia zetu. Mtume akawaambia, nuqirukum alayhi, tutawaacha kwenye hii ardhi mpaka ule wakati ambao tutaamua kuwatoa. Na ni kweli waliishi katika hii ardhi mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Umar ndiye alikuja kuwatoa katika hii ardhi, baada ya kuwa Waislamu wameongezeka. Sasa Waislamu wahitaji ardhi, akawatoa Mayahudi akawaweka Waislamu. Sasa Mtume baada ya kuwaacha Mayahudi katika hii ardhi ya Khaibar, aliyekuwa akitumwa kwenda kuchukua tende, mavuno ya tende kumletea Mtume awape Waislamu, alikuwa akitumwa Abdullahi ibn Rawaha. Siku moja Abdullahi ibn Rawaha alipokwenda, Mayahudi wakamtongoza, wakambembeleza, wakataka kumpa hongo, wakakusanya dhahabu za wake zao, wakakusanya vitu vizuri vizuri, wakamtilia kwenye mfuko, wakamwambia Abdullah ibn Rawaha, hii ni zawadi twakupa, lakini hizi tende ambazo Mtume ankutuma kwa mwaka huu chukua kidogo tu mpelekee, sisi utuachie nyingi. Leo ni yule Mchina askari, leo ni yule askari wa Kichina aliyeketi mlangoni ambaye moyo wake haujatengezwa, angelifanya nini? Angechukua zile dhahabu kisha akapeleka tende kidogo. Mtume kwa sababu amezijenga nyoyo, Abdullah ibn Rawaha akawaambia hivi, akawaambia Mwenyezi Mungu ni shahidi, sina watu mnaowachukia kama nyinyi Mayahudi. Watu wamtongoza sasa hivi wampe hongo, yeye akawaambia wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi, sina watu mnaowachukia hapa duniani kama nyinyi Mayahudi. Siwapendi kwa sababu nyinyi mliwaua mitumi, kwa sababu nyinyi mwala nguruwe, na kwa sababu nyinyi mmemkataa Mtume Muhammad. Nimewachukia, lakini pamoja na kwamba nimewachukia sitoweza kuwafanyia dhulma. Hizi dhahabu zenu, hii hongo mnaotaka kunipa, waregesheeni wake zenu wakawavalie dhahabu, mimi nitaifanya ile kazi niliyopewa na Mtume Muhammad. Amejenga nini Mtume? Amejenga nyoyo. Mashekhe tulioketi hapa mbele na wazee wetu, tuzijengeni nyoyo za hawa watoto. Kama tutaka kufaulu, tuzijengeni nyoyo za hawa wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakapozijenga nyoyo zao wakampenda Mtume, hawatokuwa kama yule askari wa Kichina,
Sikuhongi, sikuhongi, nakupa.
hawatokuwa kama yule askari wa China, watakuwa kama Abdullah ibn Rawaha, kwa sababu kwanza tumezijenga nyoyo zao wakampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimalizie na maneno fulani yaliyozungumzwa na mmoja katika wenye hikma. Wanasema ukitaka kuimaliza jamii yoyote, shughulikia vitu vitatu. Ukitaka kuimaliza jamii yoyote, mtu akija ataka kuimaliza Kakamega, asishughulike kuvunja msikiti. Huu msikiti ni pesa tu, mtu akiuvunja utajengwa mwingine. Mtu akivunja madrasa watu watajenga, kwa sababu alhamdulillah Waislamu pesa wanazo na ghera iko, wakiamua kufanya hufanya. Lakini jamii yoyote ukitaka kuivunja, shughulikia vitu vitatu. Kitu cha kwanza, shughulikia familia. Jambo la pili, shughulikia elimu. Jambo la tatu, shughulikia uongozi.
Nataka nirekebishe Kiswahili kidogo. Ukitaka kuivunja familia, vunja vitu vitatu. Vunja familia, vunja elimu, vunja uongozi. Vitu vitatu hivi. Ukitaka kuivunja familia, wanasema ukitaka kuivunja familia usishughulike na baba, shughulika na kina mama kule nyuma. Ukishakumvunja mama ndani ya nyumba, ushamvunja baba. Mama utamvunja namna gani? Kumvunja mama, mjenge mawazo, mjenge fikra ya kuwa yeye na baba wako sawa sawa katika nyumba. Kumvunja mama, mjenge mawazo ya kuwa yeye si mtu wa kuketi nyumbani tu angoje baba alete. Mjenge fikra ya kuwa na yeye aweza kutoka kwenda kutafuta. Hii ndio njia ya kumjenga mama, ya kumvunja mama. Na leo twaona athari za haya tunayoyazungumza, namna majumba yalivyovunjwa. Sisi leo tumekosa nguvu kwa sababu maadui hawakututafuta mimi na wewe, wametupata sisi kupitia wake zetu, wametupata sisi kupitia mama zetu. Kwa hivyo walipofaulu kumvunja mama, wakamvunja baba. Baba akivunjika, kuna watoto tena wamevunjika. Nukta ya kwanza hii. Nukta ya pili, ukitaka kuivunja jamii, vunja elimu. Utaivunja vipi elimu yao? Kuivunja elimu yao, mvunje mwalimu. Kuivunja ilmu, muangushe mwalimu. Siku ukimwangusha mwalimu, watu wakimuona mwalimu hana thamani, watu wakimuona mwalimu hana kazi, watu wakimuona mwalimu hana nafasi yoyote, watu wataidharau elimu. Na leo ndugu zangu, angalieni kwamba katika mambo yaliyosababisha madarasa kuanguka, elimu ya dini kuanguka, ni baada ya kuangushwa walimu. Siku walipoangushwa walimu, ikaonekana wewe ukisoma sana utakuwa ustadhi, ukiwa ustadhi utakuwa kama nani? Utakuwa kama Sheikh Zuberi tu, kuvaa makanzu, kwenda maulidini, kuzungumza zungumza, huna kazi nyingine. Na mtu akiangalia, sasa Sheikh Zuberi pengine hata taban sijui, lakini mtu angalia pengine hata gari yenyewe pia hana, na kama yuko ni ile gari ambayo ikiwaka mara imezima, ikiwaka imezima. Ukiangalia kuna mtu mwingine kule ambaye amesoma upande wa shule peke yake, aonekana yeye mashallah mambo yake yameendelea. Sasa mtoto yuwamkuza, mzazi yuwamkuza mtoto na fikra ya kuwa ukisoma madrasa utakuwa kama yule ustadhi yule, mwangalie hata kanzu yake ni chafu chafu, haieleweki. Lakini ukisoma Kiingereza sana utakuwa kama fulani. Hii ndugu zangu si mambo bure, ni mambo yamepangwa. Ukitaka kuivunja madrasa, vunja mwalimu. Ndugu zangu, hawezi kuja kafiri hivi sasa akatwambia msisome Qur'ani, hawezi. Wala hawezi kuja kutwambia msiwasomeshe watoto wenu mambo ya dini. Yuwajua akitwambia hivi tutamtia tairi, tutamchoma moto, yuwajua hilo. Sasa atafanya vipi? Amemvunja mwalimu. Alipomvunja mwalimu, ilmu kitabia ikavunjika. Mwisho kabisa, ukitaka kuivunja jamii, vunja kudwa, vunja uongozi. Niwaulize ndugu zangu, Kenya nzima Waislamu si tuko wengi? Ni nani ambaye akizungumza Waislamu wote twasema fulani amezungumza? Ni nani? Wakatholik Kenya nzima wana kiongozi wao, akizungumza Wakatholik Kenya nzima watasemaje? Amesema fulani. Wa hao wengine hao sijui wa Korinto kina nani, kila watu wana kiongozi wao. Bali wacha kiongozi wa Kenya, wana kiongozi ulimwengu mzima. Leo Catholic wana kiongozi mmoja Kenya, dunia nzima, sio Kenya. Huyu kiongozi akisema dunia yote yasema nini? Tumesikia, sami'na wa ata'na. Kwa sababu gani kiongozi amesema? Swali langu, sisi Waislamu tusizungumze Kenya nzima, sisi Waislamu hapa Kakamega, ni nani kiongozi wetu ambaye akisema sote twasema fulani amesema? Hatuna. Twende kwenye kaunti yetu hii nzima, nani shekhe gani ambaye akizungumza sote twasema amesema? Twende kwenye Kenya nzima, ni nani akizungumza watu husema shekhe kiongozi wa Kiislamu amesema? Nikisimama nikisema, Habib Hassan atasimama aseme hatumtambui. Kwanza yule hata hajui, hatujui amesoma wapi. Na yeye akisimama akizungumza, atasimama ustadhi aseme ule ustadhi Said Hassan ni nini ule?
Yule si chochote si lolote, kwanza hata haeleweki. Yani, hiyo ndiyo hali yetu. Haya mambo hayakupangwa bure, kumevunjwa uongozi na ndiyo maana tukakosa nguvu. Namalizia ndugu zangu kwa kusema hivi, juzi tulikuwa na World Cup. Timu iliyochukua kombe ni timu gani? Argentina. Fainali walicheza nani? Walicheza na Faransa, si ndio? Wachezaji waliong'ara sana Argentina nani? Ni Messi. Na aliyeng'ara sana hii timu nyingine Faransa nani? Mbappe. Dunia nzima wamefurahishwa na hawa watu wawili. Dunia nzima, hakika hii, kila anayependa mpira, hatupendi, lakini kwa sababu tuko majumbani, watoto wamewasha TV, inabidi na sisi pia tuangalie hiyo siku, tuone huyo Mbappe kumbe sura yake iko namna gani. Dunia nzima kila apenda mpira amefurahishwa na Messi na amefurahishwa na Mbappe. Na ukweli ni kuwa hapa nilipotaja watu wote kwa nini wakati wa kufurahikia Mbappe na Messi hatukungojea ruhusa, lakini wakati wa kufurahikia Mtume tuambiwa toeni hadithi ya kuwaruhusu kumfurahikia Mtume? Si kama imeeleweka hii? Mbona mawahabi hawatuambii kwa nini mumfurahikia Mbappe hakuna hadithi? Mbona mumfurahikia Messi? Mbona hatuambii kuwafurahikia hawa mpaka tungoje hadithi? Hadithi ni kwa Mtume tu. Ikiwa hawa hufurahikiwa, hakuna hadithi hata dhaifu inayoulizwa. Hatutaki kuulizwa hadithi kwenye kumsherehekea Mtume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran habibi.
Shukran.
Shukran.